Mtoto alikuwa tu mdogo, wakakuja wakafunikwa na hiyo mchanga na wakafariki tu hivyo.
Hapa na soil erosion ndio imecause hii kitu happen.
Wamatangi, mahali popote ulipo, ingia kawaida, chunguza, wacha kutuma hao wenye unatuma hapa wanakuja kupiga picha.
Kwa matukio pindi yanapojiri na yanapochipuka, kwa taarifa za utendeti na zinazogonga vichwa vya habari. Hii ni Faraga TV. Faraga TV, karakana ya upekuzi.
Hofu imetanda katika kijiji cha Kawaida, eneo bunge la Kiambaa, kaunti ya Kiambu, baada ya mama na mwanawe kupoteza maisha baada ya kuporomokewa na ardhi, maporomoko yaliyosababishwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya nchi.
Nikakuja nikajaribu kuita huyo bibi ya kijana yangu, nikamuita Agnes kama mara tatu, nikapiga piga dirisha hakusikia. Mimi sikuona kama mchanga imeingia juu hata haikuwa imeporomoka ati hapa unaona kama ni mchanga imeingia. Mimi nikarudi nikaenda kwa duka nikanunua chakula ya kuku, kurudi tena nikakuta tena wamelala. Tena nikakuja nikamuita, nikaita mtoto Shiro, Shiro kama mara tatu, akaamuka. Nikamuuliza kwani mamu amelala aje hivi mpaka saa 3:30? Hebu fungua nione kama maji imeingia kwenyu. Juu hapa juu kumeporomoka. Shiro ndiye aliamuka akakuja akanifungulia mlango kuingia bedroom ya mamu, akaniambia shosho, mamu amefunikwa na mtoto yetu na mchanga. Mimi nikaingia nikajaribu kuchukua mchanga niwafunue, nikashindwa, nikaanza kutoka nikipiga duru. Sasa ndio niita watu wa kijiji nikawaambia teremkeni, teremkani kwa Wagigi muone vile nimeona. Na nikaita niba yangu nikamwambia Baba Jerry, kuja muone mchanga umefunika watoto wangu ya mchanga usiku na tukusikia.
Kwa huzuni, bwana ya mwenda zake anaeleza alivyojuzwa kuwa hali ilikuwa si salama nyumbani akiwa katika shughuli zake za kazi, na pindi tu alipofika nyumbani akawapata mkewe Agnes na mwanawe wamefunikwa na mchanga, ila mtoto mmoja alinusurika mauti yale.
Mimi naitwa Peter Githinji na huku ni kwangu, hiyo ni familia yangu imekufa. Mama yangu ako hapa, lakini sasa bibi na mtoto amekufa. Bibi alikuwa amepata mtoto akona wiki 6. Mtoto alikuwa tu mdogo, wakakuja wakafunikwa na hiyo mchanga na wakafariki tu hivyo. Mimi nilikuwa kazini, sikuwa na mimi nakujaga every Saturday. Sasa nisikia tu hiyo kitu juu tulikuwa tumeongea na simu jana usiku akiwa sawa. Sasa wakati nipigia simu nikakuta naambiwa bibi yangu hayuko na mtoto.
Kwa upande wao, wanakijiji wameiomba serikali kuu na ile ya kaunti kuharakisha kuwapa walionusurika msaada na pia kuwatafutia makao mbadala wanaoishi katika sehemu zilizoinama.
Kwa majina ni Francis Maina Gathoga aka Samaritan. Ningetaka kuomba serikali yetu juu tuliwachagua na tunajua wanasikiza, wasiseme kwa mdomo ati hawa watu watoke hapa, waseme kwa vitendo. Kuna pesa walitenga kutoka kwa serikali kuu, hata Ruto asikie hiyo pesa walitenga, wacha ifikie hii familia. Na kuna watu wengine bado wanakodolewa macho na janga kama hii. Kwa hivyo Wamatangi, mahali popote ulipo, ingia kawaida, chunguza, wacha kutuma hao wenye unatuma hapa wanakuja kupiga picha alafu wanaenda.
El Nino haita affect pale kwa town. El Nino ita affect hii area imekaribia mto na huku chini because it is a slopey area. Hawa watu wote wenye wako hii side ya Riara, hii side inaitwa Kawaida Riara, wote wako hatarini kwa sababu mchanga yao ni loose. Maji inapitanga hapa na soil erosion ndio imecause hii kitu happen. Hii nyumba mnaona imebaki pale juu. Yes, imesimama hapo saa hii, but kukinyesha mvua kama yenye ilinyesha leo asubuhi ama usiku wa kuamkia asubuhi ya leo, hii mchanga yao pia itateremka and we will have another disaster.
Kwa upande wake, mjumbe wa wadi ya Cianda Joseph Koigi amewahakikishia wakazi kwamba serikali ya kaunti inafanya kila juhudi ili kuwatafutia mahali mbadala pa kuhamia ili kuzuia kurudiwa kwa maafa sawia na haya.
Kama serikali ya kaunti tuko na mipango mingi ya kutengenezea hao watu wamekaa huku mahali kumeinama. Tuko na mipango, kuna pesa tumeweka, tutawaondoa hii mahali kumeinama tuwapeleke mahali iko juu. Tumekuwa tunafanya hiyo kazi ya kutengeneza gabion, tumeanzia huku chini, bado tumebakisha hapa juu, lakini najua kuanzia next week tutamaliza hiyo maneno.
Sudisheikh Mungai Kagoiya, Faraga TV, kaunti ya Kiambu.